Sibanduki kamwe kamwe, nimekwama kwako. Walimwengu wanashangaa, wameniona nikipenya nikisonga mbele, japo nitikiswe niyumbishwe, ninadumu kwa Bwana. Japo nitikiswe niyumbishwe, ninadumu kwa Bwana. Mimi sitoki, sibanduki kamwe kamwe, nimekwama kwako. Walimwengu wanashangaa, wameniona nikipenya nikisonga mbele, japo nitikiswe niyumbishwe, ninadumu kwa Bwana.
Kutoka ulimwenguni kote ni kualike tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana siku hii ya leo. Umetualika mimi na rafiki yangu huyu tunayeungana naye ulimwenguni kote uweze kutubariki pamoja. Ninachokusihi Yesu ya kwamba tunaongea na wale tunaosikiliza baada ya hapa, wote tukabarikiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Kutoka ulimwenguni kote tukualike rafiki yangu, tunapongana kutoka hapa kanisa la mtaa wa Sanawari iliyokuwa mjini kati, sasa umetengwa kutoka mtaa wa Sanawari uliokuwa unajulikana. Sasa tuna mtaa unaojitegemea wa Sanawari kwa mchungaji Mshitu. Niwashukuru waimbaji kwa nyimbo mlizoimba mbili. Wa kwanza mnasema mji wa Yerusalemu wenye milango 12. Wacha nikwambie rafiki yangu, kuna mji waimbaji walivyokuwa wakiimba, ungekuwa unawasikiliza kwa umakini wewe uliyekuwa hapa ambao umesikiliza. Nasema hivi, hebu sikia wanavyosema, mji ambao umejengwa na Mungu wala si mwanadamu aliyeujenga. Hapa katika ulimwengu kuna miji mbalimbali ambayo imejengwa. Ngoja nikwambie, usipoteze muda wako sana na ukaachilia mawazo yako katika ulimwengu huu kwa kuangalia na kufurahishwa na miji hii iliyojengwa katika ulimwengu huu. Ngoja nikwambie rafiki, kuna mji uliojengwa ambao Mungu anataka wote tuingie katika ule mji, maana ni mji tofauti kabisa na miji mingine tunayoweza kuiwaza katika ulimwengu huu. Tembea katika miji yote katika ulimwengu huu, lakini mji huu ni wa tofauti, una utofauti kabisa na miji hii ya ulimwengu tunayoiangalia. Angalia katika wimbo wao wa pili wanasema, Bwana anatupigania na jeshi la Farao litaanguka. Nikualike katika somo la leo. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema ng'ambo katikati ya dhoruba. Ng'ambo katikati ya dhoruba. Neno dhoruba tuliangalie, ndugu zetu wa Tataki Swahili Sanifu Kamusi toleo la tatu wanasema dhoruba au tufani au kimbunga au haribahari, yote hivyo vina neno moja. Anasema ni upepo wa nguvu nyingi sana, upepo wa nguvu nyingi sana, pwani au mwambao. Anasema ni sehemu iliyo kando kando ya bahari. Dhoruba au ng'ambo. Huu ni upande wa pili wa mto au bahari na kadhalika. Angalia tunachokiangalia vitu viwili kwa pamoja. Cha kwanza tunachokiona ni dhoruba, lakini pia tunaangalia nchi kavu.
Nchi kavu ambayo ni ng'ambo. Vitu viwili hivi vinaweza vikaungana kwa pamoja tutakavyokuwa tukiviangalia. Angalia, mmoja anakuwa yuko ng'ambo, lakini mwingine anakuwa yuko nchi kavu. Hivi vitu vinaweza vikawa vina utata fulani namna ya kuvitafakari. Angalia tunavyovijadili kwa pamoja hapa. Hivi vitu viwili ambavyo kwa kweli ni tofauti. Kuna vitu vilivyoko majini, lakini pia kuna vitu tunavyojadili vilivyo katika nchi kavu. Kuna ng'ambo, kuna nchi kavu, vitu viwili tofauti. Kuna mmoja aliye katika dhoruba, alafu kuna mwingine aliye katika udongo. Hapa tunazungumza watu wawili, kati ya huyu aliye katika dhoruba ya maji, na kwa kweli aliyeko katika dhoruba ya maji hajui matatizo ya mtu aliye katika nchi kavu. Hawa watu wawili ni watu tofauti, kila mmoja ana changamoto tofauti. Huyu wa maji ana changamoto tofauti kabisa na aliyeko katika nchi kavu. Ngoja tuirudishe hivi kiroho, ya kwamba pamoja na kwamba hao watu wawili hawawezi kuingiliana, huyu aliyeko ng'ambo na aliyeko nchi kavu, lakini kibiblia au kiroho, aliyeko katika dhoruba ya maji ana uwezo wa kuwa ng'ambo wakati huo. Tuiweke hivi, aliyeko katika dhoruba ya maji, suluhisho lake liko katika ng'ambo peke yake. Hawezi akapata suluhisho lolote anapokuwa katika maji. Akajisuluhisha ndani ya maji, atapata tu kidogo suluhisho, lakini suluhisho lake kamili litakuwa halijakamilika kama atakuwa hajafika ng'ambo. Bado sijakataa kwamba ana utaalamu, kuna ufundi ndani ya maji, na kwa kweli ufundi ndani ya maji ni tofauti na aliye katika nchi kavu. Angalia, aliyeko katika dhoruba ya maji ana uwezo pia wa kuwa na bidii kwake ama ni kuendesha makasia au kufanya kitu chochote. Sikatai kwamba aliyeko katika dhoruba ya maji ana uwezo wa kujitatulia matatizo yake. Anaweza akarusha shehena yake na vitu vyake vyote alivyo navyo ndani ya maji, lakini kama akiwa bado hajafika katika ng'ambo, kwa kweli suluhisho lake linakuwa bado halijakamilika. Ngoja nikwambie hivi, aliyeko katika dhoruba ya maji, alafu wakati huo akiwa ng'ambo, una uwezo wa kumtambua. Biblia imemweka vizuri wazi kabisa. Tunaweza tukamwangalia tukamtambua. Huyu mtu wa kawaida kabisa, ukimwangalia ni mtu wa kawaida. Anafanana kabisa na sura zetu za kawaida kabisa, anatembea kwa kawaida, anakula pamoja na sisi kwa kawaida, lakini huyu rafiki sio mtu wa kawaida. Yeye yuko ng'ambo, yuko upande wa pili. Unaweza ukamuona yuko analia machozi, anasononeka kama wengine kwa kawaida, lakini kwa kweli huyu yuko mbali kabisa na amevuka ng'ambo. Sikiliza rafiki yangu, huyu mtu anaweza akatambulika. Biblia inapokuwa ikimfafanua huyu mtu, inatuwekea picha ya muonekano namna alivyo. Pamoja na kwamba analia, yuko katikati ya dhoruba, amehamishwa katika nyumba, amepelekwa mbali, nyumba yake inataka kuuzwa, biashara zake zinayumba na zinatetereka. Lakini tunachokizungumza ni kwamba huyu mtu yuko ng'ambo. Wakati huo utamwona alivyo tofauti, yeye hatingishiki. Ipo sababu, maana yeye yuko katika madaraja, yuko daraja tofauti. Angalia Biblia itakavyokuwa ikitueleza vizuri. Fungua na mimi Biblia inapokuwa ikizungumza juu ya huyu mtu. Kuna wale wa kwanza walio katika madaraja ya chini kabisa. Daraja la kwanza ni hili la chini kabisa, tuliangalie daraja hili la chini. Angalia katika Biblia Mathayo 13 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Mathayo 13 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Huyu yuko kanisani. Katika ibada yako hutamkosa. Yuko kanisani kabisa kabisa. Kanisani anahudhuria matoleo ya zaka na sadaka, anarudisha, mrudishaji mzuri wa zaka na sadaka. Hautamkuta kwenye ugomvi wa aina yoyote. Ni mtulivu, ukimwangalia maisha yake matulivu. Hana tashwishi zozote katika maisha yake, ni mnyenyekevu. Ukimfuatilia katika maisha yake, anamfuata Mungu, lakini yuko daraja la chini. Nisikilize rafiki yangu, mahali popote unaponisikiliza ulimwenguni, hana shida yoyote katika maisha yake, lakini kwa sababu yuko katika daraja la chini kabisa, utamtambua kwa namna alivyokuja kanisani, sababu iliyomleta kanisani, nini kimemleta kumwabudu Mungu. Angalia, iko heshima anayoitafuta, heshima ya kuzikwa. Angalia, si wako wengi wanaokuja kanisani kwa ajili ya kutaka kuzikwa? Wako wengi wanaotaka kuzikwa. Yuko kanisani vizuri kabisa, anampenda Mungu, ananyenyekea, na hautamkosa kwenye makambi, hautamkosa kwenye ibada, hautamkosa katika jamii ya Wakristo. Mahali popote ukimfuatilia utamkuta huyu mtu. Biblia inamzungumza, yuko vizuri, lakini ana lengo, anachokitaka katika maisha yake ni kwamba anahitaji kupata ile heshima ya kuzikwa, azikwe kwa heshima, watu wamheshimu siku ya kuzikwa kwake. Wako wengi kanisani, wako wengi, wako wengi. Mwingine ni mchumba tu, mwingine ni mchumba tu aliyemleta kanisani, yupo kanisani, anakuangalia vizuri, anasikiliza vizuri, yuko hapa ananiangalia, amewacha TV yake, lakini ukifuatilia maisha yake, kilichomleta ni mchumba. Ni mchumba aliyemleta kanisani kwa sababu ya mahusiano anayoyataka kujenga na yule mdada, yule mkaka. Yuko kanisani, yuko kanisani vizuri, daraja la chini kabisa. Hapa tunazungumza habari ya daraja la chini. Huyu mtu utamkuta yuko kwa ajili ya shinikizo la familia ya kwake, amelazimishwa na familia yake kwamba kwa sababu wewe watu hawakufahamu na hawakuelewelewi kwa sababu ya tabia yako hii, nenda kanisani, tafuta mlango wa kanisa. Na akatafuta mlango wa kanisa, yuko kanisani vizuri, matoleo ya zaka na sadaka anarudisha vizuri, anampenda Mungu, lakini kilichomleta kwa kweli ni shinikizo. Biblia anaifahamu vizuri, lakini mambo mengi ukimwangalia haelewi vizuri kabisa. Hata hiyo tunasema lesoni hana. Biblia imeeleza vizuri, imeeleza huyu mtu tunapokuwa tukimchunguza, imeeleza vizuri, yupo kabisa mtulivu. Hebu angalia Biblia ilivyosema katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 19. Hebu ngoja nirudie vizuri. Biblia inasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Na amepandwa karibu na njia, yaani amepandwa karibu na njia. Huyu mtu tunapokuwa tukimchunguza, ameambiwa na mke wake kwamba usipokuja kanisani, baba fulani, kwa kweli kama hautakuja kanisani, mama fulani, kama hautanifuata kanisani kule ninakosali, hatutaelewana na tunaweza tukaachana kabisa. Usipokuja kanisani tutaachana kabisa. Na yupo kanisani. Na tuna jamii nyingi ya waumini wa namna hii kwa sababu za kidunia tu. Wako kanisani kwa sababu ya mambo ya duniani tu. Anakuja kanisani na anawahi kanisani vizuri, anatembelea, anafanya kila kitu kinachotakiwa kanisani, Hakuna hata kitu kimoja anachokikosa. Ibada zote kanisani anahudhuria. Lakini kilichomleta sio hivi ambavyo tunavyoviona, kumfuata Kristo. Wale wanaomfuata Kristo, wanaomfuata Kristo kwa dhati kutoka ndani ya mioyo yao, hayuko kabisa. Ili kwa sababu yeye ameamua kufuata mfumo huo, amekuja kwa mfumo mwingine. Hatuwezi kumlaumu kwa sababu yuko katika daraja la chini. Huyu yuko daraja la chini. Ngoja nikwambie rafiki yangu, mahali popote unaponisikiliza, na wewe rafiki yangu ulioko kanisani, tunachokizungumza ni kwamba kila mmoja anaingia kanisani kwa malengo yake, na wewe huenda umekuja kanisani kwa lengo lako. Rafiki yangu, mahali popote unaponisikiliza, tuliyeungana kwa njia ya redio, unayetufuatilia kwa njia ya redio, ninazungumza kwa namna ambavyo umekuja kanisani katika daraja la kwako. Je, kuna jamii iliyokushinikiza kuja kanisani? Je, kuna sababu iliyokusababisha kuja kanisani, au ni kumfuata Kristo kama Biblia inavyozungumza, tutakavyokuwa tukiangalia katika madaraja mengine? Ngoja nikwambie rafiki yangu, daraja la pili, Biblia inapokuwa ikizungumza kuhusu hawa watu, huyu mtu wa daraja la pili ana unafuu kidogo tofauti na huyu mwingine. Mathayo sura ya 13 mstari wa 20 na wa 21 anazungumza kwamba huyu amepandwa katika mwamba. Kwa nini amepandwa katika mwamba? Angalia maisha yake, namna anavyoishi. Biblia inazungumza huyu haishi maisha ya kawaida, yuko tofauti, ana unafuu. Biblia inapomtaja inazungumza huyu amepandwa katika mwamba, katika miamba, katika mahali ambapo ni pagumu. Amepandwaje katika miamba? Kwa kweli amesimama simama kidogo mahali fulani, ukimwangalia amesimama, lakini utamuona mfumo wake. Mwangalie jinsi anavyoishi, mwangalie namna anavyoishi. Biblia inazungumza, hebu angalia vizuri katika ule mstari wa 20 anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia ile neno, analipokea mara kwa furaha sana. Angalia, analipokea neno kwa furaha. Upokeaji wake ni tofauti. Mstari wa 21. Angalia hii tofauti aliyo nayo yeye anapolipokea hili neno, hana mizizi ndani yake, anadumu tu kwa muda mfupi. Maisha yake ni kwa muda mfupi. Ukimkwaza huyu mtu, ukimsumbua kwa namna yake yote anavyotaka kuishi katika ulimwengu huu, hataki kukwazika. Maisha yake hataki usumbufu, na ukimsumbua anahama na kwenda sehemu nyingine. Hawa ndio wengi utawakuta wengi wanahama, anatoka hapa anakwenda sehemu nyingine, anatoka hapa anakwenda sehemu nyingine. Huyu ndio yuko daraja hili la pili, hataki usumbufu. Usimsumbue, usimkwaze, maneno kadogo kabisa ukimsemesha, yuko mbali kabisa na kanisa, yuko mbali na Mungu. Na hawa utawakuta wana sifa mbili. Ya kwanza, ana rundo la vitabu, vitabu vingi, utamkuta anavisoma vitabu vingi, ana library imejaa vitabu. Ukitembea pale nyumbani kwake utakuta kuna vitabu, utakuta ana vitabu vingi, lakini hajawahi kukisoma hata kimoja. Akijitahidi sana kusoma, labda atasoma paragrafu moja, atasoma robo Biblia, atasoma kidogo kabisa. Hajawahi kuwa na mpango wa usomaji wa Biblia, kusoma mwanzo mpaka mwisho. Wengine wanasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, yeye hajawahi kusoma hivyo. Usomaji wake ni usomaji wa kimstari kimoja, alafu baadaye anaacha. Sifa nyingine ya pili, hana kitabu. Hana kitabu, utamkuta hana kitabu kabisa. Akiwa nacho ni cha bahati, cha kusukumia siku tu kwamba watu wamfahamu kwamba yeye yuko kanisani. Kwa kweli hana kitabu. Maisha yake ni ya kusuasua, ni kukariri kariri, kushika vineno vichache. Na hawa ndio unakuta mwanzilisha mijadala, makelele, utasikia makelele, makelele kwa utaratibu usiokuwa wa kanisani. Utakuta ni makelele yanazungumzwa, yanapigwa kelele. Sikiliza, hata utaratibu wake wa maisha kwa kweli hauko vizuri kabisa ukifuatilia, kwa sababu hajaweka mizizi yake.
Mizizi yake haijajengwa kanisani, haijajengwa kwa Mungu. Mizizi yake imejengwa tu kwa mambo ya duniani, kwa namna anavyotaka kuonekana. Sikiliza, mtu wa daraja hili ndio utamkuta anahama hama. Hutaweza kumkuta kanisani mahali sehemu moja. Akikwazwa mtaa wa Sanawari, atahama mtaa mwingine. Na hao watu Mungu awajalie sana walimu wanaofundisha kwaya. Sikiliza, sikiliza, hawa watu hawahitaji kukwazwa. Yaani kwao makwazo ni kitu cha kwanza kumfanya kichwa kichanganyikiwe, achanganyikiwe, aache, ahame, aende mbali. Kwa kweli hata walimu wa kwaya, Mwalimu Flora ninakuombea sana. Sikiliza, huyu ukimwambia zunguka kanisa mara mbili, hapo umeshamkwaza, umeshamuumiza, umeshamchanganya. Anahama, anakwenda kanisa jingine, anakwenda Sakina. Huyu ukishamwambia kwamba wewe kwa kweli hatukuelewi vizuri katika matoleo, katika kurudishaji wa zaka na sadaka, huyu kwake umeshamkwaza, hataki kuguswa, yuko mbali kabisa. Yaani hataki kujua kwamba kanisani ni mahali ambako kwa kweli wagonjwa wanatibiwa wote na Yesu. Wote kina Bukwaya wanatibiwa na Yesu. Wote, hakuna asiyetibiwa na Yesu. Wote tunatibiwa. Angalia daraja la tatu Biblia inavyozungumza. Daraja la tatu inapotaja katika Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 23, Biblia inazungumzaje kuhusu huyu wa daraja la tatu? Daraja la tatu ni wa daraja la juu sana. Biblia inasema hivi: naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo alisikia ile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100, huyo 60 na huyo 30. Angalia, tunapomzungumza huyu, yeye kwa kweli yuko daraja la juu sana, hatingishiki. Matatizo kwake yeye ni kawaida, anazaa, haogopi wala huwezi kumtishia kwa sababu ya matatizo ya kawaida ya hapa duniani. Angalia, ye kwake hawezi kutingishwa na matatizo ya kawaida. Mke kwake hawezi kumtingisha. Mume amuache akimbia, afanyeje, hata kanisa limtenge namna gani, huyu kwa kweli amesimama kwenye mizizi. Tunasikiliza, unasikia kuna watu wanakimbia, wanakwenda wanaanzisha makanisa ya kwao, wanaanzisha mifumo ya kwake. Sikiliza nikwambie, huyu kwa kweli hata ukimtingisha namna gani amesimama. Mwambie namna gani, hata umwambie neno linalomuumiza kiasi gani, huyu atakuwa amesimama. Kwa sababu gani? Amepandwa kwenye udongo mzuri, yuko kwenye udongo mzuri. Mwambie neno lolote gumu la kumtisha, mwache peke yake, usimtembelee katika nyumba yake. Wakati wengine wakiwa wanatembelea, halafu yeye asikie kwamba hajawahi kutembelewa, huyu hatingishiki, yuko kanisani, atamfuata Kristo. Utamtishia. Si unajua wengine tulishawahi kutishiwa, wale ambao mmekuwa mkinifuatilia katika visa vyangu, maisha yangu, na kitabu tunaendelea kukiandika, tutakileta kwako. Tumeteseka, wengine tumeumia wakati tunampokea Yesu pale kanisa la Nyarugusu. Wenda kanisa la Nyarugusu mnanisikia mahali ndio pale nilipoongoka miaka ile nazungumza ya 92, tulimfuata Kristo pamoja na maumivu yote. Hakuna kitu ambacho hatujawahi kukipata, iwe ni fimbo tumeshawahi kupata, iwe ni adhabu za kuumiza. Asante sana. Iwe ni adhabu za kuumiza. Nimetoka katika familia ya kipagani, wale ambao kwa kweli hawataki kumwelewa Yesu, na mzee alikuwa mkali, hataki kabisa kusikia mambo ya kanisani. Sikiliza, sisi hatukuogopa kanisani. Siku ya kwanza kukanyaga, tumekuja kwa fimbo, tumetandikwa fimbo, na baada ya pale kilichofuatia ilikuwa ni adhabu ya kutandikwa kwa miaka 3.5. Kwa wale ambao mnaanza kunifuatilia siku ya leo, miaka 3 fimbo zinatembea. Hakuna kitu ambacho hatujawahi kukipata, lakini bado tulibaki kusimama kwa Yesu. Sikiliza nikwambie rafiki, kana kwamba haijatosha, mzee mwenyewe ambaye ninampenda sana, rafiki yangu sana, nampenda sana, nashukuru tayari Yesu ameshamleta kanisani, yuko kanisani baada ya kuwa tumeongoka. Na mama fulani ambaye alikuwa ametushuhudia, yeye ni Mwadventista Msabato, akatushuhudia, tukaingia kanisani. Yule mama namkumbuka, ni mama mpole sana, Mama Christina. Sasa wako mtaa wa Ifakara, waenda naye akawa ananifuatilia, sijawahi kumuona tena baada ya ile miaka.
Lakini kwa kweli kazi aliyotupatia ni kazi ngumu, kumfuata Kristo mpaka tunakwenda kupatikana wachungaji. Hakujua kwamba anapanda mbegu za wachungaji. Sikiliza ninachokwambia, pamoja na changamoto zote, unapokuwa ukimfuata Yesu, sikia, usimwache, maana yeye ni wa thamani sana. Hawezi kukuacha wakati wa changamoto zako. Unapokuwa kwenye maumivu peke yako pale kitandani, wewe uliye wa daraja la juu huwa hauwezi kumwacha Yesu. Hata kama umesikia maumivu ya namna gani, umetengwa, umekaa peke yako, mke wako anakuacha, huenda watu wanakusema vibaya kuhusu imani ya kwako. Sikiliza, hatumwachi Yesu, tunamfuata Yesu. Sisi tulipotengwa tukapelekwa mbali. Sikiliza, tulipelekwa mbali mbali kabisa. Pamoja na kupelekwa mbali, sikiliza nikwambie rafiki yangu, pamoja na kupelekwa mbali hatukumwacha huyu Yesu, tukapelekwa mbali kabisa. Wacha nikumegee kidogo ile sura ya pili na ya tatu. Pamoja na kupelekwa mbali kabisa, mbali na kanisa la Nyarugusu, hatukumwacha Yesu. Maporini, katikati ya pori, kwa sababu ya Yesu hatukumwacha. Desire of Ages inapozungumza ule ukurasa wa 523 anasema wakati wafuasi wa Kristo, sikiliza, wanapomrudishia Bwana kilicho kizuri, hawa ni warudishaji wa zaka na sadaka. Sikiliza, hauwezi ukamwacha kumrudishia Bwana kilicho cha thamani cha kwako, pamoja na changamoto ya ugumu wa kiuchumi, huwezi ukaacha kumrudishia Bwana kilicho cha kwako, kilicho cha kwako hauwezi ukaacha kumrudishia Bwana. Hawa wana sifa nyingine, wanao msamaha wa dhati kabisa ndani ya mioyo yao, hawawezi kuacha kuwasamehe wale wanaowazunguka, wale wanaowauzi mioyoni mwao, hawawabebi ndani ya mioyo yao wale ambao ni wabaya. Sikiliza, wanafahamu vizuri ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inaposema utusamehe sisi nasi kama tunavyowasamehe wale wadeni wetu. Sikiliza, wanaelewa vizuri ule hata ule mstari wa 14 ambao Biblia inapokuwa ikizungumza inasema, kwa maana mkiwasamehe wengine wao Mungu wa mbinguni na yeye atatusamehe. Baba yetu wa mbinguni na yeye atatusamehe. Sikiliza, hao wamebeba msamaha ndani ya mioyo yao, wanawasamehe. Unamkumbuka yule mama ambaye kwa kweli na mume wake walikuwa hawaelewani vizuri walipokuwa wakitembea, wanatembea wakiwa wamekasirika, maisha yao ya ndoa. Huenda wengine hawasemeshani wanapoishi katika maisha yao ya ndoa. Sikiliza, familia hii wakiwa kila mmoja amebeba hasira kwa mke wake, kwa mume wake, wote wamekasirikiana. Sikiliza, baada ya kuwa wanaishi katika ile familia, mtoto wao mdogo akaugua. Alipougua, baba na mama hawasemeshani. Mama amekaa kimya na baba amekaa kimya. Mtoto wao akawa ni mgonjwa kabisa, hawezi kuzungumza. Sikiliza, mtoto huyu alikuja kuwaunganisha. Unajua aliwaunganisha namna gani? Wakati wakiwa hawasemeshani, baba na mama hawasemeshani, mtoto yule akaugua, akawa hawezi kuzungumza kabisa, hawezi, hana mazungumzo. Akawaita baba akiwa kwenye kitanda, akamuita baba, akamuita na mama, alafu akamwambia hawezi kuzungumza, anahema kwa shida kabisa. Baba huyu akamsogelea mke wake. Alivyomsogelea mke wake, anataka kumuuliza nini kinachofanyika. Mtoto akamwambia, baba nisaidie. Baba hakajiwezi haka katoto. Sikiliza, wakati ule akiwa mtoto hajiwezi kabisa. Tapomkaribisha mchungaji wetu atakapokuwa akija akisogea, wakati baba na mama hawasemeshani, yule mtoto akamuita mama, akamwambia, mama, nahitaji uje. Akaja mama na baba hawasemeshani hawa. Na wenda kwenye ndoa zetu hatusemeshani, mama na baba hamusemeshani. Sikiliza, mtoto yule akawaita wazazi wake wakiwa hawasemeshani, akamwambia, baba, Nisikie, wakawa wanataka kuvuka kwenye mto, maana hospitali iko mbali na ng'ambo. Akaja yule mtoto, wakati wanavuka wanataka kuvuka ng'ambo, yule mtoto akafariki katikati. Akamwita baba, akamshika mkono na mama akamshika mkono, halafu yule mtoto akakata roho. Sikiliza, Yesu anapokuja kwetu, Yesu anapokuja kwetu anataka tusameheane, na wale kwa kweli hawana misamaha katikati ya mioyo yao watamkosa Yesu katikati ya mianzo ya mwaka huu tunapohitimisha siku 10 za maombi. Pastor Mshitu atatuombea baraka tele. Naomba ukamsamehe rafiki yako yule ambaye kwa kweli hamjawahi kusameheana na yeye, kamsamehe, achilia mizigo yako. Karibu mchungaji.
Sana kwa sababu umenena na sisi kupitia mtumishi wako Mchungaji Bukwaya, na katika siku hii na mbili sasa zinafika, tumesikia mguso mkubwa katika maisha yetu. Sasa Mungu wangu, kwa sababu hiyo ninamweka mikononi mwako Mchungaji Bukwaya, yeye na familia yake, katika yote ambayo umeruhusu kutufundisha sisi kupitia yeye, na yeye akapate katika jina lako.
Amina.
Mke wake tunamweka mikononi mwako, ninajua umembariki katika taaluma za kiualimu na mambo kama hayo. Ikiwa unahitaji lolote analiomba katika eneo lake la kazi, kampatie kwa jina lako.
Amen.
Ninaomba kwa ajili ya watoto wake wote wawili, Joshua na wenzake, ukabariki kukua katika hekima na kimo, wakikupendeza wewe na hatimaye wakapendeza wanadamu.
Amen.
Mungu, yameacha maombi mengi, niruhusu tu niombe ombi moja. Tusamehe makosa yetu, tupatie tabia ya kusamehe.
Amen.
Bariki mkutano wote kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kama mti wa mtende uotapo jangwani, jangwani, dhoruba ivumapo bado mti huwa imara. Kama mti wa mtende uotapo jangwani, jangwani, dhoruba ivumapo bado mti huwa imara. Yesu alipoingia Yerusalemu walimlaki kwa matawi ya mitende, wakionesha ushindi. Yesu